Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Aliulizwa, ni hatari gani inaikabili nchi yenu? Ni hatari gani na ukabili ulimwengu? Ni kitu gani hatari zaidi duniani? Hakupepesa macho, akasema wazi wazi, akabainisha kwamba tishio kubwa zaidi kwa Ufaransa, mbali na vikundi vya kigaidi, ni shirikisho la Urusi. Akaendelea kusema kwamba Moscow imekuwa na uchokozi zaidi mwaka huu kuliko ilivyokuwa mwaka 2022 na mwaka 2023. Akabainisha kwamba Urusi inaleta tishio sio tu kwa maslahi ya Ufaransa barani Afrika, lakini pia moja kwa moja kwa jeshi la Ufaransa. Akaendelea kusema kwamba udhibiti wa trafiki ya anga wa Urusi umetishia kuiangusha doria ya Rafale ya Ufaransa. Warusi wanajiimarisha sana angani kiasi kwamba wamekuwa hatari sana kwa Ufaransa. Urusi inaendesha vita vya habari. Urusi inaweka mazingira mapya ya kijeshi kila kukicha, ikiwa ni pamoja na baharini, ikiwa ni pamoja na angani, ikiwa ni pamoja na mtandaoni. Nani huyo aliyekuwa anasema hivyo? Huyu anaitwa Sebastien Lecornu. Sebastien Lecornu ni waziri wa ulinzi wa Ufaransa. Anabainisha wazi wazi kwamba Urusi ndo tishio zaidi kwa Ufaransa. Anasema Moscow imekuwa ikizidi kuwa na fujo katika ulimwengu. Kwa sasa Urusi ni adui muhimu zaidi kwa Ufaransa, waziri wa ulinzi wa Ufaransa alisema. Alisema hayo katika mahojiano ya hivi karibuni na jarida la Le Point. Katika mazungumzo yaliyochapishwa Jumatano, mazungumzo ambayo yaliashiria kutolewa kwa kitabu kipya cha Lecornu, waziri huyo alisema kuhusu changamoto za usalama ambazo Paris inakabiliana nazo mpaka leo hii. Anashutumu Urusi kwa kuendesha vita kali sana kila sehemu, baharini, ardhini, angani, mtandaoni. Mpaka Urusi inatishia uwepo wa Ufaransa sio tu barani Afrika peke yake, hapana, hata nchini Ufaransa penyewe. Ingawa waziri wa ulinzi wa Ufaransa hakutaja matukio yoyote maalum, Urusi na NATO zimeshutumiana kwa ujanja wa hatari angani. Mnamo Machi, wizara ya ulinzi ya Urusi ilisema kwamba ndege zake zilisindikiza ndege mbili za kivita za Ufaransa za Rafale zilizokuwa zikiruka juu ya Bahari Nyeusi karibu na mpaka wa Urusi. Moscow imesisitiza mara kwa mara kwamba uwasilishaji wa silaha kwa Ukraine na Paris utasababisha kuongezeka kwa hatari. Mnamo mwezi Januari, Urusi ilimuita mjumbe wa Ufaransa juu ya uwepo wa mamluki wa Ufaransa huko Ukraine, wakati serikali ya Ufaransa ilikiri wazi wazi kuwa raia wake wanashiriki katika mzozo huo, lakini ikakanusha kwamba wao hawawapeleki kule, hawawapeleki raia wao kwenye uwanja wa vita. Akizungumzia msimamo wa chuki wa Paris, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alisema mwezi Mei kwamba rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anapumua Russophobia, yaani chuki dhidi ya Urusi, na kudai kwamba kiongozi huyo wa Ufaransa alikuwa akijaribu kutumia maneno ya kivita ili kuinua nafasi ya nchi yake kwenye jukwaa la dunia. Wamebainisha wazi wazi, wanasema bayana, Urusi ni tishio kwetu, Urusi inatuletea.